Amen. Tupigie Pastor Alan makofi mazuri. Alafu pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Hallelujah. Amen. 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 Mwenye ako karibu na wewe ni wa baraka na ubarikiwe sana. Mimi nashukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo ametukirimia. Hiyo tarehe 12 tu bado hatutakuwa na ile revival ya kawaida. Hiyo ndio itakuwa semina ya vijana. Na pia vijana tutakuwa na semina ya vijana pamoja na preteens, hata teenagers watakuwa kwa hiyo. Bwana asifiwe. Vijana pamoja na teenagers wote, na tuweze kualika watu na tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Tuende kwenye kitabu cha Genesis chapter 15 kuanzia verse 1.
Check, check. 1, 2,
Na leo nataka kuongea sana kwa sababu ya agano ile ambayo Ibrahimu waliweka na Mungu ya kumbariki na kumpea yule atakayemrithi.
check.
Bwana asifiwe. Na tutaweza kuona pale vitu kadhaa vile Mungu alitokea Ibrahim na pia akamwahidi, na tutaweza kubarikiwa. Kabla sijasoma, wacha niombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana Bwana kwa neema hii ambayo umenikirimia. Ninaomba ukanisaidie, ukanitie nguvu, Roho Mtakatifu wa Bwana, na kualika mahali hapa, ukaondoe vitu vyote havifai, mawazo yote ya kishetani katika watu wako, na vitu vyote havitokana na Mungu, maroho ya wanadamu, vitu za kudai na kiburi na ukaidi wa moyo, ukatiishwe na wewe, ili Mungu uweze kutawala maroho ya kutosikia the word of God na kufanya that word. I speak the power now and the grace of the King of Glory upon each and every one of us. Bwana akakemea shetani, na katika eneo hili na katika anga ikabadilishwe wakati tunatoa maneno. Mungu tusaidie na ututie nguvu. Waliochoka Bwana kawasaidie, waliyebeba mizigo mizito ya dhambi na nia mbaya za chuki na akili za kishetani, yoyote wakapumzishwe, ili wabebe mzigo wako Yesu Kristo ambao ni mwepesi na ni laini. Ni asante Bwana, ninaomba katika hii madhabahu uinuliwe na utukuzwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Check, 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 check.
Biblia inasema, after these things the word of the Lord come to Abraham in a vision, saying, do not be afraid, Abraham, I am with you. With you. I am your shield, your exceedingly great reward. But Abraham said, Lord God, what will you give me, seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus? Then Abraham said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. And beyond the word of the Lord came to him, saying, This one shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir. Then he brought him outside and said, Look now toward heaven there and count the stars, if you are able to number them. And he said to him, So shall your descendant be. Verse 6. Huyu sasa ni Ibrahim alipoambiwa hiyo, anasema, and he believed in the Lord and he counted it to him for righteousness. Then he said to him, I am the Lord whom brought you out of the Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit it. And He said, Lord God, how shall I know that I will inherit it? So he said to him, bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, and a young pigeon. Then he brought all this to him, akapatiana kwa Mungu, and cut them in two down the middle and placed each piece opposite the other. But he did not cut the bands in two. These bands is the dove, ni doves, ni zile hizo doves ndio akukata. And when the vultures come down, Abraham drove them away, akafukuza. Now when the sun was going down, a deep sleep, akalala, fell upon Abraham, and he and beyond aura, and the great darkness fell upon him. Then he said to Abraham, now certainly that your descendants, when not that, that certainly that your descendant will be strangers in the land, in a land that is not theirs. Hii ni katika usingizi sasa anaonyeshwa hii. And they will serve them and they will afflict them 400 years, ili aweze kujua hivi vile wataweza kuteseka pale katika Misri. Na ujue hii ni katika vision. Hizi kitu wanaonana ni katika deep sleep, ni katika kulala. Then Biblia inasema, and also the nation whom they served, I will judge after one they shall come out with great possessions. Vile watatoka na vitu mingi mahali pale. Now as for you, you shall go to your fathers in peace. Ile kulala, atalala katika amani. Na watu wale ambaye wanatembea na Mungu hawezi lala katika mambo mengi bila kujielewa. You shall be buried at a good old age. Na ndio maana ni ngumu, hautakufa kabla wakati wa Mungu haujafika. Na watu wale ambaye mnaamini Mungu, si ile ati gari inaanguka mnakatakatwa mnakosa kujielewa. Hapana, ukitembea na God lazima utoe hata uwe na mrithi wa vitu zako. Then anasema now as for you, hiyo nimemaliza verse 16. But in the fourth generation, angalia Mungu anaona mpaka the fourth generation ile ambaye itakuja. Nini ndio inatuambianga God ndiye ana control everything, hata vizazi na vizazi, anajua mpaka kizazi za nne vile kutakavyokuwa. Anasema but in the fourth generation they shall return here, watarudi hapo katika ile shamba la Mkanaani. For the iniquity of the Amorite is not yet complete. And it came to pass when the sun went down and it was dark, that behold there appeared. Sikiza usiku sasa ile kitu iliappear, a smoking oven and a burning torch ilitoka heaven. Hii ni katika vision. Hii si kitochi unaona katika macho, ni wakati alikuwa amelala akaona burning torch that passed between those pieces. On the same day, the Lord made a covenant, the first covenant that God he made with Abraham. Imeanzia hapa verse 18, with Abraham saying, akamwambia, to your descendants I have given this land from the river of Egypt to the great river of the river Euphrates. Bwana asifiwe. And the Amorites, Canaanites, the Girzites and the Jebusites. Bwana asifiwe. Hapo ndio tunamalizia chapter 15. Sikuwa nataka kumaliza yote but nimeonelea nimalizie kwa sababu ili uweze kuelewa hii. Ile land unaona today Israel wanapigania, Mungu aliapia Ibrahim kuwapatia kutoka Egypt hizo river. Tunaonanga wakati ambapo Israeli wanasema hiyo land hawezi toka hapo, ni wanasoma. Na sasa hapa ndiyo Ibrahim aweze kuweka hii agano. Alikuwa analalamika. Kama unisikia sema amen. Kama unaona nifungie mkono. Hallelujah. Ile kitu ilikuwa oh, hallelujah. Karibu sana Sam. Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Unajua nilikuwa nimefichwa hapo, sikuwa nimekuona. Hallelujah. Ile kitu iko mahali hapa ile utaona na vitu mingi unaona Abrahamu wakiongea na Mungu, wanaongea katika vision. Hii vitu si ile ati Mungu alitokea wakaonana vile tuko, hapana. Ni katika maono. Hallelujah. Wakati mmoja tu ndio God aliapia kwa Ibrahim kama akiwa katika utatu, na tutakuja kuiona ile ambaye alishuka kama wageni watatu walienda kwa Ibrahim wakati wanashuka kumwambia Sara atapata mtoto na wanaenda kumaliza Sodom na Gomora. But hizi zingine zote ni vision, maono. Na niliwaambia siku ile ingine ya kwamba Mungu huwa anaongea katika Bwana kwa njia kama tano, ama katika watu kwa njia kama tano. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo njia kama tano ambazo Mungu anaongea nazo, moja ni ya maono. Usiku kama umelala, kuna maono alafu tunaweka pale stroke dream, ile ndoto. Ni vitu zinakuja mchana, usiku kama umelala, unaweza zinzia mahali ulale uanze kuonyeshwa vision. Hivyo ndivyo God huwa anaongea mara mingi. Huwezi kuwa unaonyesha tu vision za vita tu, vile unaroa, vile unafanya. Hizo vision hizo zingine ni za mwili wako ama shetani anakutembelea. Vision ina Mungu anaonyeshanga watu na vision even today, hata leo. Ni vile mnapuuza. Na mimi vitu mingi hata huwa nafanya katika kanisa huwa God ananionyesha. Na mkiendelea hata kufanya vitu sana ambazo hazifai, God ananionyesha. Kama usiku sasa nimeamka saa 9. Nimekuwa na vitu kali sana nimepigana nazo usiku. Ikabidi niamuke. Na ndio nikajua ile vitu vile iko. So the church hatuongozi tu katika kufikiria ama akili za watu. Tunatumia God. Njia moja, hiyo vision, vision ni njia moja. Hata kuota, unaweza ota. Kuna ndoto mara tatu, lazima ujue. Kuna ndoto ya mwili wako. Ukiota mwili ile lazima ujue, kwa sababu unaweza ota ndoto lakini siwe ni mwili tu iko na shinda. Na ni mwili tu, ukiwa na chuki na watu, ukiwa wewe unapigana watu, ukiwa unafanya usiku utaletewa tu. Kama unapigana na Wilson, utaletewa Wilson pale kama anakupiga, because in your mind unaona hiyo vitu. Atakuja then utaanza kusema Wilson anapiga, sijui huyu mzee ananipiga, sijui mama anafanya hizo vitu kama hizo. Na pia ingine ni vision. Na pia kuna ndoto ya shetani. Wale mnaota usiku kama mko na mna vitu ambaye kuna demons zinakujanga usiku zinaongeleza. Na unaonyeshwa tu vitu, unaonyeshwa ukifanya mambo fulani, vitu kadhaa. Kuna ndoto za demons. Shetani anajigeuzanga pia na anakuwa kama malaika wa nuru. Anaweza kuja kwako akuonyeshe ma demons. Na hata usiku ukiota umetokewa na watu waliokufa wenu, watu kama wale ni shetani anakuletea vitu kama zile. Biblia inasema hakuna uhusiano wa mtu aliyokufa na mtu ako hai. So hata kama utaota na susu wenu na nini, kuna mapepo ya kina susu zenu wanakuja kukutembelea usiku, wanakuita kama susu wenu. So ndimo naweza kuja ivae nguo ya susu yako, ndio uende asubuhi kulia kwa makaburi na kusema mimi nilitokewa na soso, sasa ninue madhabahu nifanye.
Hiyo ni mapepo imekutokea. Hiyo sio dream ya Mungu. Haleluya. Ndio maana unahitaji kuombewa. Na ukiona kila siku ukilala unaota ndoto kama zile, angalia uchafu wa kiroho inside you na mambo kama yale. Haleluya. Na ukuje utueleze, tukuwekelee mikono, tukuombee ili uanze kuota fresh, fresh dream nzuri za Mungu. Ukiwa heaven, unaota ukihubiri, unaota ukifanya mambo ya Mungu, unaota ukiunganiza watu katika upendo, unaota vitu mingi nzuri ambazo ni za heaven. Haleluya. Huwezi kaa ukiota kila saa vitu kama zile. Vision, nataka kuonyesha sasa vision. Kuna watu kadhaa in the Bible ambao wameonyeshwa maono hata katika New Testament. Mtu wa kwanza ambaye, na even prophecy nyingi ambazo watu walikuwa nazo, walikuwa wanaonyeshwa katika maono, ndio wanaandika. Hiyo ndio prophecy. Akiamka anasema God ameninenea. Kumbuka even mtu kama, I think hiyo nitakueleza, ndio walikuwa wanaitwa hata seer. Unaona mtu kama Samuel alitokewa na nani? Na God. Wapi? Mtumishi amesema the time aliweka, alisema niko hapa, ni katika kulala. Ndio yule anaelewa ni God anamnenea. Yeye anaona tu ni ndoto ya kawaida. Ndiye Eli, kwa sababu ni kuhani, anajua vile God unena, anamwambia sasa amekuita mara tatu, rudi pale ulale, akikuita tena mwambie niko hapa ninenee. Ndio alisema hamia, niko hapa, ndiye akampea. Sasa kutoka hapo akaanza kunena naye. Hizo ndio vision. Hallelujah. Visions inakuja hivyo. Ukisoma hiyo kwenye Daniel chapter 9, hebu nikuonyeshe First Samuel. Hebu niwekee chapter Samuel, First Samuel, nionyeshe ile kitu ambayo 9:9, First Samuel 9:9, niwekee tu haraka haraka ndio tu tuende haraka haraka. Anasema finally in Israel when a man went to inquire of God, he spoke thus, come let us go to the seer and the hour, for he who is now called a prophet was formerly called a seer. Ndio hao watu tu walikuwa wanaona maono, walikuwa wanaitwa seer, waonaji. Na ndio maana ungeenda kwao, alikuwa hata anakuambia kaa hapa, alafu nitakueleza. Anakaa hapo. Even the time mtu anaitwa Saul alipoenda kukaa pale, aliambiwa kaa hapa, wakakaa naye akampea. Then usiku ndio sasa Samuel alinenewa akamweleza vile Mungu ameplan. Ni seer, ni muonaji. Sitaki kuenda huko sana, lakini wacha nikuonyeshe something here. Ibrahim, tumeona Abraham amenenewa na Mungu katika maono. Mtu wa kwanza. Sasa Abraham anaonyeshwa katika maono. Na unaona hata mtu kama Nuhu wakati alianza kutengeneza safina, si ati ni Ngonde alishuka akamwambia ati unamuona vile mnaongea hivi. Ni vision ilikuja. Ni maono ilikuja, akasema mvua itanyesha, akaonyeshwa na akaamini kwa sababu alikuwa anatembea na God, akaanza kujenga safina. Isaia, Abraham ni vision, wanaweka agano katika vision. Isaia alionyeshwa the glory of God katika vision, aliona heaven. Isaia hakuna mahali alibebwa na hii mwili akapelekwa mbinguni. Ukisoma Isaia katika Isaia chapter 6, ni God alimtokea katika maono, ndiye anasema ole wangu mimi nimemuona Bwana nitakufa, kwa sababu alionyeshwa mbingu na akaulizwa sasa nani atakutuma? Wakati anachomwa na kaa la moto katika ulimi wake, ni katika vision, ni katika maono ndiye anasoma. So vision watu wengi hawajawahi amini. Na ndio usipoelewa hii vision, ni vile nimetoka katika hizo zingine, kwa sababu God anaongea katika prophecy ile tuna preach na word of God, lakini vision, na ukiwa mtu wa Mungu lazima God akuonyeshe, lazima. Even the church kutokea mimi nilionyeshwa na God, nisawaambia mambo mara kadhaa na nikaonyeshwa vile church itakuwa. Ndio maana Hata sistukangi na ile kitu naendelea nayo ni kufanya kazi ya Mungu. Na niliwaeleza siku nyingine nilitokewa na God usiku, katika hiyo nikasikia something katika mikono yangu. Nilistuka sana. Ndio nilijua hii mikono yangu nikikuwekelea utabarikiwa tu, utaponyeka. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala nikaona something imeshuka na moto mkali, na hata wakati niliamka nilianza kushikashika mikono hivi hivi, because nilisikia something imebadilika mikono yangu, na ni katika maono. Niliona tu ikishuka kitu iko na moto, inakaa kama moto, ikaanza kuchoma mikono yangu. Iko hivyo. Daniel, ile vision ya future prophecy zote ambazo zimeandikwa in the book of Daniel mpaka today alionyeshwa katika maono. Ile tunasoma hapa ya Daniel, hii ni maono ya mtu ambaye alionyeshwa vision, akaamuka, akaandika na akaonyeshwa mpaka miaka na kings watakao kuja katika dunia. Ndiyo alionyeshwa. Unajua ile wakati umeomba sana na umefunga ulale usiku, Mungu atakuja. Utatiisha huu mwili, then baadaye mwili huu ukitiisha utasikia God vizuri. Wale mnalalanga usiku kama hamjaomba nini itakuwatembelea? Ni demons. Lakini kama umetiisha mwili, umekaribisha Yesu katika mwili usiku, Roho wa Mungu atakuja ama atumane na atakunenea. Daniel alinenewa katika New Testament vision. Nataka kukuhakikishia hata katika New Testament. New Testament mtu yule anaonyeshwa katika vision, Peter kwenye Acts of Apostles chapter 10. Nini ilifanya Peter aende kwa Gentiles? Ni vision. Even mtu anaitwa Kornelio ambaye alitumana Joppa, ni nani alitokea? Ni vision ilimtokea saa 9 ya mchana, akaona ngazi ikishuka na kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni vision ambaye alionyeshwa na Bwana, akatuma watu Joppa kwa Simon Peter. Naye Peter akiwa katika juu ile chumba za juu akalala pia, akaonyeshwa maono, akatuma. Ndiye unajua ni God anaunganisha. So kama una vision, kama hakuna kitu unaonanga tu vita na vitu zingine, unahitaji kuombewa. Bwana asifiwe. Mtu anaitwa Paul. Paul ni vision. Unajua katika Second Corinthians I think ni chapter 12 mahali Paul anasema ile vitu aliona mbinguni na alitamani sana atikuje tena duniani ni katika vision. Sasa uko na maono? Hebu salimia mwenzako, mwambie, msalimie. Naona kuna wengine mumeanza kusinzia wakati tunaongea neno nzuri. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu huo unaongeza vizuri ili tuingiane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vision, lazima uwe na maono hata katika maisha yako. Unaona hata katika second tip, hebu nikuonyeshe hapa, hebu niwekee Second Corinthians chapter 12. Ni vision Peter aliona. Paul anasema it is doubtless not profitable for me to boast, ile kuwa na kiburi. I will come to visions and the revelations of the Lord. Alikuja katika maono na revelations of God. So Paul anasema sitaweza kuwa na kiburi wala majivuno because alionyeshwa mbingu. Anasema ni visions. Hebu niwekee na Kiswahili, niwekee na Kiswahili tafadhali. Na wakati umeona umeonyeshwa vision ama revelation, anasema sina budi kujisifu ijapokuwa, hallelujah. So anasema hana budi kujisifu na kuendelea. Unaona hapa, how he was cut up into verse 4 into paradise. Sikiza vile alionyeshwa paradise. And inexpressible Ones. Vitu ile alisikia, which it is not lawful for a man to enter. Unaona ile kitu ambazo of just a one I will boast. Kwa hiyo alipoonyeshwa vision alisema kwa mambo hayo naweza pia kujisifu, because ni privilege ile mtumishi amesema. Atakuwa na burden na mtu ambaye ameonyeshwa vision of heaven hawezi kuwa na doubt na God, hawezi kuwa na kitu ambacho ile kitu ako nazo atanjizi, atasema nimekubaliwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea uwe na vision ya heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika akili zako ile kitu inazuilia the vision of God ikaanguke sasa katika jina la Yesu. Kama nisikia sema amen. Si kuwa na mawazo ambayo haiko sawa ndani ya Kristo. Kama nisikia sema amen. Inua mikono sema yeah. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia vision of God, mwanze kuona maono ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Yaani unaonyeshwa heaven, unaonyeshwa maono, unaonyeshwa agano ambazo zitakuja katika watoto wako. Unaanza kuona your future vile itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwanze kuona maono ya mbinguni. Hallelujah. Mwanze kuona mkimba nyimbo zao, sio nyimbo ambazo hazitokani na Bwana. Mwanze kuona maono ya heaven ama miaka inayokuja vile kutakuwa katika imani, katika kupreach. Mwanze kuonyesha your future. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mtu ambaye ameonyeshwa maono ya heaven huwa anafurahia kwa sababu anajua leo niko hivi, lakini kesho kuna maono nimeonyeshwa, kuna vision niko nayo. Ama wanisikia sema amen. Hallelujah. Inua mikono wako sema Bwana Yesu, ninakuhitaji, fungua akili zangu ili niweze kuona maono. Kama nisikia sema amen. Anza kuona maono sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paul, hiyo niwekee tu hiyo ili nikueleze kitu hapa. Anasema sina budi kujisifu ijapokuwa hainipasi. Yaani hainipendezi. Bwana asifiwe. Lakini nitafikia maono na mafunuo ya Bwana. Tuendelee. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Ile maono alionyeshwa kwamba alikuwa katika mwili, sijui aelewi vizuri, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo aliyenyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Alionyeshwa maono katika mbingu ya tatu. Tuendelee. Ya kuwa anyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haistahili mwanadamu ayaseme. Kuhusu mtu kama huyo, nitajisifu. Hakuna mwingine aliona hii, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa kuhusu udhaifu wangu. Kwa sababu alikuwa mgonjwa na ile mwili. Yaani kuna mambo alionyeshwa. Hii ndio tunasemanga vitu mambo ama mantu yatoonekana ya, kana yaikikanua, yaani vitu hazijaionekana ama kusikiwa na wanadamu. Na mwanadamu hakustahili. So kuna vitu za God hata zingine ziko hatujawahi ziona ama kusikia. Maundu matare maikanua. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hazijawahi onekana katika dunia, ndio hii alionyeshwa katika vision. Na mimi nawaombea mkaonyeshwe maono. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika katika mbingu ya tatu, alionyeshwa ufunuo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea ukaonyeshwe vitu ambazo Hazijawahi onekana, zitakao kuja hata miaka 1000 ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Yaani Paul alionyeshwa vitu za ajabu, na hata Abraham anaonyeshwa maono. Hallelujah. Sasa Ibrahim alipoonyeshwa maono haya, nataka kuonyesha ile kitu aliambiwa. Namba 1 tumeongelea about vision, ili uweze kuonekana. Wakati Mungu alimtokea Ibrahim, alianza kuogopa. All the time utaonyeshwa vision za heaven, na God akikutokea ama angel, unaanzanga kuogopa. Mungu ndio maana vitu unaona God akishuka hapa, kama God hivi tu ashuke, hakuna kama mtu katasimama hapa. Hakuna hata mtu mmoja. Hata God akuje ama angel tu ashuke tu at once mara moja hivi, nyinyi nyote mtatoroka. Kumbuka story ambayo ilikuwa ya wale watu, wana wa Israeli walipoambia Musa, huyu God mnaendanga kuonana na yeye, tunataka kumuona. Akamwambia waambie watengeneze mlima ule na wajitakaze siku 3. The time God tu alianza kutokea na randi na kila kitu, wote walisema hapana, hatutaki hiyo, tunahitaji wewe ndanga uongee naye. Walitoroka. Bwana Yesu asifiwe. So what the time Mungu ametokea Ibrahim katika maono, alimwambia usiogope. And all the time utatokewa na God anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Abraham angeogopa na kutetemeka. Haleluya. Unajua mwanadamu ni wa kuogopa, lakini kuna Bwana ambaye analinda watu wake. Tukiwa na Bwana hatuogopi. Kama nisikia sema amen. Tukiwa na Jehova hatuogopi, hata katika taifa, hata katika dunia, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi, anatujali. Haleluya. Ile fear inateletangwa na shetani na mwanadamu, lakini ukiwa na God anasema usiogope. Kama nisikia sema amen. Na hakuna kitu ya kuogopa. Mtu ako na Mungu unaogopa? Huwezi kuwa na God uogope. Yaani Mungu ambaye anaweza badilisha hata milima, anaweza badilisha maji, akate bahari, njia baharini, huyo utaogopa ukiwa naye? Mimi sitaogopa nikiwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuogopi hata katika kanisa, hata katika Kenya hatutaogopa, tuko na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitaogopa. Haleluya. Ninakuombea neema ya Bwana upate ujasiri, upate uweza hata wa kuhubiri, hata wa kunena. Bwana Yesu asifiwe, na kutengeneza njia. Haleluya. Ibrahimu aliambiwa usiogope. Watu ambao walio na Bwana hawaogopi hata kutumikia Bwana ama kunena yaliyo ya Bwana, hata katika taifa, hata katika Nairobi tutanena kwa sababu tuko na Bwana. Hiyo kuogopa ni ya shetani, ninaikemea sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaogopa hati maisha yangu ama ya watoto itakuwa namna gani? Sisi hatuogopi. Kama nisikia sema yes. Inua mkono sema yes. Hautaogopa, Bwana yuko pamoja nawe. Sema yes. Hallelujah. Hatuogopi wachawi. Hallelujah. Ama watu ambao wanajituma na kujidai, hiyo roho haitatupata sisi. Hatutapata na roho ya uoa hata katika nyumba zetu, hata katika familia zetu, hata kwa kila kona, hata katika taifa, hata mahali tumezaliwa, hata kama kuna watu ambao wamejiinua kinyume na sisi, hatuogopi. Kama nisikia sema yes. Mtu ambaye aliye na Mungu haogopi. Hallelujah. Ndio Ibrahimu umeniona usiogope. Hiyo ndio neno la kwanza. Kwa sababu alimwambia kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni ngao. Mimi ni ngao yako. Na kuna kaklipu niliona Wakati mtu alikuwa anaomba alafu michale inatumwa na shetani. Sasa Yesu tu anakuja hapo kwako kwa clip. Anakuja na ile ngao. Ngao ni ile vitu ambaye unaonanga ile polisi wanaendanga nayo. Ile inazuilianga mawe. Akakuja tu akaifunika, imetumwa michale maelfu na maelfu. Lakini Yesu tu anakuja, ni watu tu wana create vitu hapo. Anakuja tu anawekelea ngao kwa huyo mtu. Inatumwa yote, ikikuja hapo inagonga hiyo shield. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ngao ni ngao wa Ibrahim, na ndio maana hakuna mtu anaweza michale inaweza piga Ibrahim ama uzao wake. Mtu ako na Mungu, na ukiona wewe hata unaogopanga kurogwa sana, uangalie kama uko na ngondi. Haleluya. Unaona wale watu ati unaogopa hata watoto wangu warogwe, mke wangu arogwe, mimi nirogwe, sitaenda Kishage. Nilishangaa kuna watu ambaye akienda Kishage anaenda na manguo ya maisha. Anaenda na nguo imeisha, ati usionekane ulibarikiwa. Kama uko na gari kubwa, kwanza unaenda unaiacha huko kwa market. Hiyo ni roho, hiyo ni kitu ambaye kifai. Mtu ako na Mungu, mimi nakanyanga huko, naenda nikikanyanga uchawi. Bwana asifiwe. Mungu anibariki nayo. Na hiyo ukiona ati wewe unaogopa ati uende na gari ati itaanguka sijui itafanyika, wewe sasa tutaenda wapi? Utaenda wapi? Mtu ako na Mungu anaogopa nini? Na amelindwa, nyumba lake imelindwa, watoto unajua kuna watu wanasemanga ati kuna picha zinachukuliwa zinapelekwa kwa wachawi. Mimi zetu zilipelekwa huko. Lakini ati inapelekwa then kioo, unajua mnaonyeshanga bila shetani ako na nguvu sana. Ati kioo itokee hapo, huyu ndio tunaroga. Huyu ndio. Mimi ukipeleka yangu badala nitokee na mbele natokea na nyuma hivi hivi. Hallelujah. So huwezi niroga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuogopi. Picha ziko kwa mitandao, enda chukua moja na hakuna kitu utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambaye walio na Mungu hawezi wakarogwa. Kama nisikia sema amen. Na ukituma tunaonyeshwa, tunajua ni vile haturudishange. Hallelujah. So usikae hapo ukilia na kunchi, oh, mimi naogopa nitamalizwa. Yaani unakuwa mtu wa vita kila saa. Hiyo roho ya uoga naiondoa katika ile kanisa, katika wazee, katika wamama, katika vijana. Kama nisikia sema amen. Unajua kuna watu hawalali. Ati usiku nilisikia kipaka kimepitia hapa prrr, hata ipite 5, Bwana Yesu asifiwe, ama 10, sitaogopa, nimelindwa na Jehova. Mtu ambaye amelindwa na Jehova haogopi. Haleluya. Hivyo ndivyo anaambia Ibrahim. Unajua, na tuliona pale wakati Ibrahim kwa sababu alikuwa analindwa na Mungu, hata mke wake alipoenda, Mungu aliingia kwa king akamwambia ati umechukua mke wa mtu, jaribu uguze utaniona. Analinda mpaka mke. Na Ibrahimu alikuwa amempatiana roho safi. Hallelujah. So hatuogopangi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye walio na Bwana hawezi wakaogopa katika biashara. Hata wakienda kwa king wanasimama na kusema tumelindwa. Hallelujah. Yule mtu amelindwa haogopi. Hallelujah. Kwa sababu Mungu anaweza tokea uogope. Hallelujah. Kitu lingine anamwambia wewe, mimi sitaki kuongea about hiyo mambo ya shield na nini na nini. Hizo ni vitu ziko mahali pale. Ile kitu ingine alimwambia you are exceedingly great. Kitu ya tatu, you are exceedingly great reward. Kwa sababu God anaenda kumreward. Mungu anaenda kureward Ibrahim na mtoto. Ukijua wewe unaenda kurewardiwa, unaogopa nini? Because God atareward watu wake. Na sitaongea about zile reward because contest hapa ni Ibrahim na yule ambaye ni heir ama mrithi wake ndiye anaongelewa. Sikiza hapa. Na bila Mungu alimwambia hivi, Ibrahim ndiye alianza kurudisha. Na ujue hii, nataka mnishike hapa. Nataka mnishike vizuri. Si niliwaambia hii ni katika maono? Hii si watu wamekaa chini hivi wanaongelezana, ama amekuja usiku amekaa kwa kitanda hapa na we pale. Ni vision. Ni mtu amelala lakini wanaongea kama wako pamoja. Na hiyo ndio Unaona wale ambaye ndio tunaitanga tumeandika vision zetu. Tulinenewa na Mungu. Na mimi hapa nakaanga na hii notebook. Mimi naweza amushwa wakati wote. Niseme, niandike kitu. Hata ukienda katika maombi lazima ubebe notebook. Na hiyo ndio tunaenda. Just imagine vitu umetokewa, lakini unazihesabu na unaanza kuzifanya. Na inatokea. Unaona hata wakati anatokewa anaambiwa ati toka katika hii taifa, enda. Wewe unaweza onyeshwa hivyo usiku uamke uende mahali, useme hapa ndio nilionyeshwa. Kwa sababu God ndiye anaongea hivyo. Ni wangapi mkianza ile kazi mlifanya mlianza kuonyesha usiku na Mungu? Unajua sisi tukikuja Nairobi hata siku hizi ndio nasema najuanga. Najuanga God aliniita kitambo. Mimi God hii mambo ya vision na nini. Mimi ni mtu ningeonyeshwa kitu nikiwa mdogo. Ile kitu watu wako na vision ni something ambao tukikuja Nairobi tulikuwa tunalala, nalala usiku naonyeshwa nikiwa city. Nairobi mimi nilijua Nairobi nikiwa Meru. Na wakati nilipanda gari Nairobi sikukuja na mtu. Nilipanda peke yangu. Na nilikuwa najua Gikomba iko pande hii. Kwa sababu nilikuwa nasikia kuna watu wetu wanakaa Gikomba. Nilienda kuwatafuta na siku ya kesho yake nilimuona. Unalala usiku unaona lazima vision. Ibrahim anaonyesha maono, si vitu wanaongea hivyo, ni katika vision. Ndio maana nakwambia lazima ujue vision zako. Na ukianza kuonyesha watoto zile picha za vita ambaye hizi ziko katika makatuni, usiku akilala atapiga nduru. Hizo vitu zitamtoa. Wewe endelea kufunza mtoto mambo ya Mungu, utaona. Mtoto wako usiku anaanza kusema ama anaona nyoka inamfukuza ama nini nini, vitu kama zile. Nini unaweka katika hiyo mind? Neno la Mungu ndiye aanze kuonyesha vision za heaven ama ni hizo? Ama unamuonyesha ile vitu za nini? Haleluya. Sasa hapa akamwambia hivi, unaniita kwa nini? Hebu niwekee verse 2 na Kiswahili. But Abraham sent, Lord God. Sikiza vile Abraham anaambia Mungu, what will you give me? Nini umenipatia? Na Abraham huyu tulisoma hapo nyuma tukaona alikuwa na utajiri wote. Lakini anaambia Mungu, what do you give me? Will you give me? See, nimesema niwekewe na Kiswahili. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nini umeniita sasa, nini utanipatia? Nami naenda zangu ali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni Eliezeri Mdamaski. Bwana Yesu asifiwe. I think hii ni swali anamuuliza mwenye atakaye nirithi, kwa sababu Abraham alikuwa anataka kujua ni nani atakaye mrithi. Ni Eliezer Mdamascus ndiye atarithi nyumba. Ile kitu Ibrahim alikuwa anaacha nayo ni mrithi, na hii iko na prophecy. Mrithi huyu anatoka kwa Ibrahim ndiye atarithi dunia, ambaye alikuwa anataka mrithi wa mali yake yote, si mfanyikazi, si mtu mwingine. Anasema ni nani ambaye atarithi nyumba langu? Kwa sababu alikuwa anatafuta heir ambaye ni mrithi katika nyumba lake. Kwa sababu anamwambia, sikiza vile anasema hiyo verse 4, verse anasema verse 4, nalo neno la Bwana likamjia. Verse 3 inasemaje? Verse 3 hiyo ndio nilikuwa nataka. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtumwa aliyesaliwa nyumbani mwangu ndiye murithi wangu. Yule mtumwa ambaye ni Eliezer, yule Mdamascus, anasema huyu ndiye atakayerithi. Sikiza hapa. Then Abraham said, look, you have given me no offspring, Indeed one born in my house is my heir. Sikiza hapa. This offspring, hiyo name offspring inamaanisha ni mzaliwa katika nyumba lake, si mtoto tu wa kiume. Offspring inamaanisha mzaliwa katika hiyo nyumba, awe aidha wa kike ama wa kiume. Ndio Abraham alikuwa anatafuta. Na hii inatupea wisdom ya kuelewa hii kitu. The time uko na vitu zile zote uko nazo, watoto wako ndio wanafaa kurithi, awe wa kike ama wa kiume. Kama Mungu amekupea tu watoto wa kike, vitu zako zote zinafaa kurithiwa na watoto wako. Hiyo ndio law ya Bible na ndio sheria ya Mungu. Urithi ni kwa watoto wako. Hata kama napenda watoto wa ndugu yangu, watoto wa maneiva, hata nyinyi kama washirika nawapenda, lakini yule anaweza kurithi vitu zangu ni my son ama my daughter. Ile tu niko nayo kulingana na Bible. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wale watu ambayo mnakuanga mnaweza kuwa na watoto, ama watu unasikia mtu ako na mtoto amekataa kupatia watoto wake vitu zake, hiyo ni against kanisa, against God. Hatunasema vitu sasa mimi hawa watoto wangu hatarithi vitu zangu nitapelekea pastor. Hapana. Vitu zako zinafaa kurithiwa na yule umezaa. Ndio maana Ibrahim anasema hukunipa offspring ambaye ndiye anafaa kuchukua urithi, awe ni wa kike ama wa kiume. Na hata sheria ya Kenya, sheria ya taifa inasemanga hivyo. Ndio maana unaweza stakiwa mtu ambaye mtu unaweza patia mwingine urithi wako waende court na wachukue. Ni kama wenye walikuwa wanaandika hiyo walikuwa wanafuata Mungu. So wale watu ambao ati wanangojeanga ati mzee tuseme akiondoka wafukuze mke na watoto wake wachukue vitu za baba yao, za ndugu yao, hiyo ni against. Na wale watu ambaye mko werevu lazima ujue, ukae ukijua hivyo, na unalea watoto wako wakae wakijua wao ndio warithi wako, kwa njia ile watarithi ile vitu uko nazo. Haleluya. Ibrahimu alikuwa anataka, ako na utajiri, ako na ngamia, ako na wafanyikazi, ako na everything katika hiyo nyumba. So anatafuta mrithi yule ambaye ataachia vitu zake, yule ambaye unaona hata kanisa kama hili lazima tujue ni nani ambaye atakaye, because hatutakaa duniani milele. Haleluya. Ile ambaye atakaye rithi ile kitu ambazo Bwana anahitaji ni mrithi. Na ndio maana ile urithi huu ambaye Abrahamu alikuwa anatafuta, hata God alitaka kuwa na mrithi ambaye atakayerithi dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye anatokea kwa Ibrahimu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia ni warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka mrithi wa utajiri wake na ufalme wake. Ndio maana hata sisi tutarithi pamoja na Kristo. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Mrithi ni mtu atachukua vitu zote. Ukienda kwenye New Testament, Yesu ndiye anaitwa mrithi wa Mungu. Na ilikuwa inaashiria vile Yesu atakuja, kwa sababu Isaac ndiye na Isaac ni typology of Jesus Christ. Ndio mwana wa kipekee wa God. Na hata Isaac ndiye mwana wa pekee wa Ibrahim. Anaashiria Yesu. Na sasa sisi tunarithi pamoja na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye our firstborn. Kama vile Isaac alikuwa firstborn, alikuwa mzaliwa kwanza wa Ibrahim. So alimwambia huku nipo. Na wao kama uko na vitu na mali mingi, na hakuna mtu aweze akarithiwa. Kila mtu anafaa kurithiwa, hakuna mtu aweze anakosanga urithi. Mtu atakaye mrithi. Na wengine mko na warithi lakini hamna vitu. Nini unahitaji? Ni kukaa kwa Mungu. Lazima ukuwe na vitu za kurithiwa. Ukuwe na mashamba, ukuwe na magari, ukuwe na manyumba.
Na mang'ombe za kurithiwa na wafanyikazi. Haleluya. Kwa nini umecheka sema? Ama wafanyikazi wanakuja. Haleluya. Unajua nyinyi wote hapa nyinyi ni watu wadogo. Kuna mtu hapa amefikisha 50 years. Sasa kama hujafikisha 50 years unaweza sema sina urithi, sina kitu ya kurithiwa. Wengine hata unaanza kulalamika wewe ni kijana hata hujaoa, hujafanya, na unalalamika. Kama hujafikisha 50 years ama 60. Abraham hii time ako na 70 years. Unaweza semaje hauna kitu ya kurithiwa? Hizo vitu zote zitakuja. Hallelujah. Ukitembea katika Bwana lazima upate vitu ya kurithiwa. Kitu ile ingine anasema, and beyond the word of the Lord come to him. The word of the Lord. Sikiza sasa kitu kingine. Tumeona pale vision, then word of God. Neno la Mungu. Na lazima utembee. Sasa God anaongeanga vision and the word. Ambaye word, huyu word nani? Jesus Christ. Word of the Lord. Come to him saying, this shall not be your heir. Unaona sasa ile kitu nilikuwa nakwambia, huyu hatakuwa mrithi. Ibrahimu anamwamini na huyu ndiye atakuja tu kutumwa kuenda kuchukulia Isaac mke, lakini anaambiwa huyu siye atakayerithi. But one who will come from your own body shall be your heir. Sasa wale ambaye wanatoka katika mili yetu ndiye warithi wetu. Hiyo ndio nimeeleza. Si mfanyikazi. Na mimi naona huyu mfanyikazi alikuwa mwaminifu sana mpaka Ibrahimu anaona naweza kumwachia. Kwa hivyo alikuwa faithful. Na ndio maana hata God huwa anataka wafanyikazi faithful. Na kama God angepea Ibrahim mrithi mtoto, huyu Eliezer ndiye angechukua vitu zake. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Nini tunarithi? Unafikiria tunarithi ati utupu, ati tuende tu. Sasa wewe mahali unaenda kurithi kwa Mungu ati ni kuenda sasa ukaange hapa ukiimba ukirukaruka tu, hiyo ndio urithi. Hakuna kitu kama hiyo. Ati wao sasa tutaimba kila siku usiku na mchana, ni kuimba peke yake. Ni kurithi vitu na mali na nations. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufalme ambao ulio na urithi kama vile Ibrahim alikuwa na mali. Haleluya. Unajua wakati unaambiwa tutawekwa taji, taji nitakuja kufundisha. Ile taji tunaweka si crown tu ya kukaanga, ukiona crown hati unazunguka hivi, angalia, angalia crown. Hiyo ni ujinga. Bwana asifiwe. Hii ni crown iko na province, ni crown iko na ufalme ambao unasimamia jeshi la Bwana katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unasikia tutarithi dunia na ufalme wa Bwana, si bure ati unarithi vitu bure. Ni vitu. Isaac atarithi vitu, atarithi ngamia, atarithi wafanyikazi, atarithi vitu zote, atarithi nchi ambayo ni ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anarithi hata visima zile baba yake alizimba. Hiyo ndio ninakuombea uanze kurithi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Urithi wa ufalme wa Bwana ni wetu. Kama nisikia sema yes. Inua mikono isema yes. Anza kurithi sasa, na watoto wako watarithi ufalme na vitu za Bwana. Haleluya. Kama wewe ni wa ufalme, si tulionyeshwa kwenye John chapter 1 verse 12 vile inasema sisi hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, bali tulizaliwa kwa mapenzi ya Roho. Sio sisi ni wana pamoja na Kristo, tutarithi vitu za Bwana. Kama nisikia sema yes, mimi ni mrithi pamoja na Kristo, mimi ni mrithi pamoja na Bwana. Haleluya. Kwa nini usirithi vitu za Mungu? Why? Kama wewe ni wake. Yule anarithi anatoka katika viuno. Sisi tumetoka katika viuno za Mungu. Tumezaliwa si kwa mapenzi ya mwili, tumezaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu, tumezaliwa katika Roho. Tutarithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulizaliwa aje? Haleluya. Katika ule ufalme. Unajua Biblia huwa inanifurahisha sana. Wakati na hiyo ndio tunaenda Easter. Yesu alipowekwa msalabani, Hallelujah. Kuna kitu ilifanyika. Number one, alipowekwa pale msalabani, alindungwa katika umbavu. Alipondungwa katika umbavu, vitu mbili zilitoka. Kitu inaitwa maji. Hallelujah. Hii maji na damu, wakati mtoto anazaliwa, kitu ya kwanza ndio mtoto azaliwe. Kuna maji, then kuna blood, alafu mtoto anazaliwa. Hivyo ndivyo tulizaliwa katika ufalme wa Bwana kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Hallelujah. Hivyo ndivyo ilifanyika na tukazaliwa. So katika ufalme wa Bwana we are protected. Our children is protected. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umechungwa sema amen. Kama wewe ni mrithi sema amen. Inua mkono, pigia Bwana Yesu makofi, kwa sababu wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Hivyo ndivyo itakuwa. Kama vile Ibrahim anahitaji mrithi, hivyo ndivyo wewe unatafutwa na Bwana. Wewe ni mrithi, wewe ni mrithi. Kanisa nina urithi. Hallelujah. Ya mwisho, sio mwisho. Verse 5. Ile kitu ingine alimuonyesha ni uzao wake. Na sasa hiyo Ibrahim ako na 70 years. Verse 5 anasema aje? Anasema, then he brought him outside, akamtoa nje, and said, look now toward heaven and count the stars of if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendant be. Na ni mzee. Na hii ni ahadi ambayo ni anja. Unaona mimi wakati natembea, wakati unatembea, unaonanga nini utakuwa nayo? Unajuanga? Ile imani uko nayo na Mungu. Because God amemuonyesha star. So Ibrahim naona anatembea, naona anaangalia star. Anasema Bwana aliniambia hivi ndivyo uso wangu utakuwa. Na wale mnaimbiwa hata watoto na utajiri, ukitembea na Mungu itakuja. Ibrahim alikaa 10 years bila kupata, lakini ilikuja. Na hiyo 10 years ilikuwa ya nini? Ya kupanga. Ukisoma kwenye Hebrews chapter 12 utaona ili Sara akuwe na nguvu sasa ya kubeba mimba, kwa sababu uzee ulikuwa. So God wakati anakupanga, kuna watu mnaweza patiwa urithi saa hii muharibu. Hallelujah. Hata wakati Sara amezaa mtoto, ile alikaa 10 years ndio mrithi asaliwe na uzao. Ibrahim wakati aliendiwa uzao wake utakuwa kama stars of heaven, aliona huo uzao, aliona watoto wa katika Misri wakitoka elfu kadhaa, milioni kadhaa, kwa sababu historia inasemanga milioni zaidi ya 3, I think. Milioni kama 3, na ilitoka kwa mtu mmoja ambaye hakuwa na mtoto. Watoto milioni kadhaa. Gewahesabu? Aliwaona? No. Ibrahim ameahidiwa lakini hajaona. Kuna vitu zingine hata tumeahidiwa na Mungu na tutaondoka, then sikuja sifanyike. Na Ngondi akiangalia anasema, hii ndio niliahidi Wilson. Hii ndio nilimwahidi. Hii ndio niliweka. Wakati anatazama, hallelujah. Unaona ile church nilionyesha? Mimi naomba tu kama itafanyika time yangu ni sawa. Because nilionyesha church iko na si watu mamia, maelfu. Na church ile nilionyesha, ndio maana hata sitaki mniambie tena about wakati nitaenda kutengeneza altar, msiniambie wazee mkuje na maoni mingi. Mimi hiyo niliona altar mahali itakuwa, kwa sababu nilikuwa naona nikihubiri nikiwa katikati ya altar. Huku ni watu, huku ni watu, huku ni watu, huku ni watu. So my sons ndio nasemanga hapa, kama ninyi mtakamilisha wakati tutajenga cathedral, ndio mfanye vile niliwaambia, because hiyo iko. Hallelujah. Yani vitu na hiyo kitu ilikuwa inashuka kama maji. Sasa kama Mungu atatimisha time yangu ni sawa. Kama atatimisha time ya my sons nitafurahia. Nikiwa kamzee hapo naona my sons wanahubiri America. What miracles and wonders zinafanyika. Nasema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Itafanyika hivyo katika jina la Yesu. Hallelujah. Tena namwambia enda uhesabu. And God, najua baraka za Bwana haiwezi ikahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukahesabu kwa sababu ni mamillions Bwana Yesu asifiwe. So usiwe na wasiwasi katika Bwana. Akianza kukubariki utainuliwa na uzao na watoto na warithi. Kama nisikia sema amen.